Miongoni mwa vitu ambavyo umekuwa ni mkazo wa Mungu sana ni watu wake kuwa na uwezo wa kuisikia sauti yake. Kama kuna kitu ambacho ni mkazo wa Mungu, kabla hata hujaanza kufanya vitu vya Mungu, Mungu anatamani sana watu wawe na uwezo wa kuisikia sauti yake na kuijua sauti yake, hata kabla mtu hajaingia kuvifanya vitu vya Mungu, kuvitenda vitu vya Mungu. Moja ya kitu ambacho ni mkazo wa Mungu ni watu kuwa na uwezo binafsi wa kuisikia sauti yake hata kabla hujaanza kuvitenda vitu vya Mungu. Mungu mkazo wake ni watu kuwa na uwezo wa kuisikia sauti yake, kwa sababu kama utaanza kufanya vitu vya Mungu pasipo maelekezo ya Mungu, ni rahisi sana kuharibu kazi ya Mungu. Ni rahisi sana kutoka kwenye line kama mtu atainuka kufanya vitu vya Mungu bila sauti ya Mungu. Mtu yoyote anayesikia sauti ya Mungu ana dira ya kule anakokwenda, kwa sababu Mungu anajua umetoka wapi na unaenda wapi na Mungu anataka nini. Kwa hiyo mtu anayesikia sauti ya Mungu ni mtu ambaye ana dira ya kule anakokwenda na anajua wapi anakotakiwa kwenda. Leo nataka tuangalie namna ya kuipambanua, kuitofautisha. Tuangalie vitu vinavyoweza vikakusaidia kuipambanua sauti ya Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Mstari wa 7, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto, na kwa hivyo akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja. Sema Bwana akaja. Wow. Akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Tumpe Yesu makofi mengi. Tuongeza tena makofi mengi kwa Mungu wetu. Wow. Sasa watu wengi wameshindwa kuitambua na kuitikia sauti ya Mungu kwa sababu ya akili za watu wengi zimeelekea kwenye tone. Watu wengi wanatarajia ili waamini Mungu amesema nao, kuna aina ya sauti inatakiwa kusikika kwao, pengine yenye radi radi nyingi, yani sauti iliyobeba matisho, sauti iliyobeba vurugu, sauti iliyobeba radi, tetemeko, moyo kukimbia, kiwango ambacho ukisikia hivi unatetemeka mpaka jasho linakutoka. Asilimia kubwa watu wanaamini hapo sasa huyo ndo Mungu anaongea. Asilimia kubwa Maeneo ambayo watu wengi walitazamia kama Mungu angetokea huko, Mungu hakutokeaga huko. Narudia tena, Mungu, watu wengi wamepishana na Mungu kwa sababu matarajio ya ujio wa Mungu kwao, kuna mahali macho yao yalifocus na Mungu hakutokea huko. Alitokea mahali ambako hawakutegemea. Kwa hiyo watu wengi kuna namna mazingira Mungu anaweza akayatumia wakashindwa kupambanua kwamba hapa ni Mungu anaongea, kwa sababu ya matarajio yao kwamba Mungu ili aongee na wao kuna namna Mungu anatakiwa kutokelea, hapo ndo wataamini Mungu ndo anasema na wao. Lakini jioni ya leo nitakufundisha kitu ambacho na Roho Mtakatifu atakusaidia kiwango ambacho hadi sasa hivi utakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, na unarudi nyumbani kwako utakuwa na uwezo wa kumsikia Mungu kabla hata hujalala. Natamani kuna mtu niongee naye na nielewe hichi ninachozungumza. Kuna mtu anategemea Mungu ili aongee naye ni lazima awe amelala. Inawezekana Mungu akaongea na wewe bado ukiwa bado hujalala, unatembea njiani ukaisikia sauti ya Mungu, Mungu akaongea na wewe. Sema amen. Na twende kwenye kitabu kile cha Wafalme Kwanza sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 11. 19 kuanzia mstari ule wa 11. Biblia inasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima. Ukafanya nini? Sema ukaipasua milima. Ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika ule upepo. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Eliya akati amesimama mbele za Bwana, kukaanza milima kupasuka pasuka, miamba kuchanika, moto, kukafanyika vitu vingi sana. Alafu baada ya vyote Eliya hakuelewa lugha yoyote, na Isa alichanganyikiwa. Then Biblia inasema sauti ndogo ya utulivu ikaanza kuzungumza na Eliya. Moja ya kitu ambacho nataka niongee na wewe unayenisikiliza, kama kuna njia ambayo Mungu huwa anaitumia kuzungumza na watoto wake ni sauti hii inaitwa sauti ndogo ya utulivu. Wakati akili yako inatarajia matisho kwamba hapa ndo Mungu anaongea na mimi, lakini Biblia inatuambia humo Bwana hakuwemo. Moto humo Bwana hakuwemo. Miamba inachanika chanika, humo Bwana hakuwemo. Baada ya yote kukawa na utulivu. Sauti ndogo ya utulivu ikaanza kuongea na Eliya. Kama kuna njia ambayo wakati mwingine ni ngumu sana kuipambanua kwa watu wengi, ni hii inayoitwa sauti ndogo ya utulivu. Hii ni sauti ambayo haina kelele, haina matisho, haina mbwembwe. Hii ni sauti ambayo ni ndogo alafu tulivu. Watu wengi Mungu aliongea nao kwa sauti ndogo ya utulivu, hawakumuelewa. Wakajua, unajua sauti ndogo inaweza ikawa ni kama nyepesi alafu ni dhaifu, haifanani vile ulitegemea kwamba hapa ndo Mungu ameongea na mimi. Na ndio maana siku ya kwanza nilipokuwa nafundisha somo hili nilisema watu wengi Mungu anaongea nao, na hata kama hujaimsikia Mungu anaongea na wewe, haimaanishi Mungu hajaiongea na wewe. Mungu anaongea na wewe kila wakati kwa sauti ndogo ya utulivu. Changamoto ni kwamba kuna sauti tatu zina nguvu kwa mwanadamu. Ya kwanza sauti yake mwenyewe, ya pili sauti ya shetani, ya tatu sauti ya Mungu. Katika hizi sauti tatu, Sauti ya Mungu huwaga haina mbwembwe, ni ya utulivu, alafu ni ndogo. Nataka niwaambie wanangu, kama tutakuwa watulivu kuiheshimu hii sauti ndogo ambayo Mungu anaongea na wewe, na leo hii nipo kukufundisha. Wakati mwingine akili yako inategemea kuna matisho na vitu fulani, hapo ndo uamini Mungu ameanza kuongea na wewe. Nataka nikwambie Mungu ameanza kuongea na wewe hata kabla hujaanza kumsikia. Na jioni ya leo ninakupa code, ninakupa formula itakayokusaidia kuanzia leo kutembea kwenye line ya Mungu na kuwa na uwezo binafsi wa kumsikia Mungu. Utatumia vitu simple kupata matokeo makubwa. Sauti ambazo Mungu amezitumia kufikisha ujumbe wake kwa watu wengi, sizo ndizo ambazo walizitegemea. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kujua, Mungu huwa anaazima sauti ya mtu kufikisha ujumbe. Mungu anachukua sauti ya mtu kufikisha ujumbe wake kwa mtu. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye maono, nikasikia mchungaji unaongea na mimi. Sasa wewe utasema ni mchungaji anaongea na, lakini ukweli ni kwamba sio mchungaji anaongea na wewe, ni Mungu anaongea na wewe. Kuna mtu anaongea naye? Mungu hutumia sauti za watu au vitu kufikisha ujumbe wake. Na ndio maana Samueli alipokuwa anaitwa Samuel, Samuel, huyu ni Eli. Kumbe ni Mungu anamuita. Kwa hiyo Mungu amechukua sauti ya Eli, anaiazima sauti ya Eli kumuita Samueli na kuzungumza na Samueli. Sasa kuna watu wengi Mungu anazungumza nao, kuna sauti wanazisikia, anajua ni sauti tu ya mtu, kumbe ni Mungu ameitumia ile sauti kuongea na wewe. Sasa wewe unataka iwe ya radi ndio uamini ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 9, Yeremia anaambiwa hutasema maneno yako, nitayaweka maneno yangu ndani yako, alafu utaongea cha kwangu. Yaani kama ungekutana na Yeremia sahihi, unapomsikiliza Yeremia wewe unaweza kujua huyu ni Yeremia, huyu mdogo teki teki kadogo aka yani ka Yeremia kaanza kaongea mambo kama hayo. Kumbe yale maneno sio ya Yeremia, yale ni maneno ya Mungu. Mungu ameyaweka maneno ndani ya Yeremia. Kwa hiyo Yeremia akisimama kuongea na wewe, sio Yeremia anayeongea, ni Mungu anaongea na wewe. Na jioni ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba hapa nimewekwa na Mungu. Kadiri unapoisikia sauti yangu, usikii sauti ya kwangu, unaisikia sauti ya Mungu ikizungumza na wewe. Na yeyote anayesikia sauti ya Mungu hatabaki kama alivyokuwa, katika jina la Yesu.
Uwezo wa kuipambanua sauti ya Mungu utaanza kutembea na wewe utakapoanza kumjua Mungu.
Wangapi ulikuwa na uwezo wa kutambua sauti ya mama au baba hata akiwa nje? Akiwa anaongea tu. Nyosha mkono. Yaani hajasema mimi ni fulani, lakini unajua huyu ni baba huyu. Uongo kweli? Kuna watu ambao walienda maili mbali zaidi. Kama baba anakuja au mama anakuja, unajua huyo ni mama huyo. Anaburuza viatu, wamezoea mama wanavyotembea anaburuza viatu kwa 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 kwa. Unajua huyo ni mama huyo anaingia huyo. Uongo kweli? Kuna aina ya watu wanaotembea pia. Yaani mtu anajua, yani hajafanya, huyo ni fulani. Na anatokea mnajua ni yeye kabisa. Kwa nini? Utagundua kwamba ulimjua na kumfahamu babako au mamako au dadako au kakako vizuri. Na ndio maana ulikuwa na uwezo wa kumpambanua hata kabla hajatokea. Kuna maandiko kadhaa hapa nataka uyaone. Samueli wa kwanza 3:7. Kwa nini? Kwa nini Samueli anaitwa? Kwa nini Samueli anaitwa? Anaenda kwa Eli? Jamani, ameitwa mara tatu. Kungekuwa mtu mfodontino wa sasa hivi, angesema, na ananisumbua nikienda siendi sasa. Kausha.
Nimeenda mara kwanza ananiambia sio mimi. Nimeenda mara pili na sasa siendi, nakauka. Najichosha tu. Ila hapa kanisani hayupo. Haleluya. Tuone Samueli wa kwanza, utaelewa sababu mojawapo. Samueli wa kwanza 3:7. Darasa hili ni zuri, tumpe Yesu makofi. Roho Mtakatifu anaongea vizuri sana. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa watu wengi wanashindwa kuipambanua sauti ya Mungu kwa sababu bado hawajamjua Bwana. That is a great point. Pointi kubwa sana. Kwa nini Samueli aliitwa mara kwanza? Alienda kwa Eli, alikuwa hamjui Bwana bado. Akaitwa na mara tena, Biblia inatuonyesha alikuwa anaita mara mbili, Samueli, Samueli kwa Eli. Mstari wa 7 Biblia inasema kwa sababu alikuwa hamjui Bwana bado na neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Ukienda mstari wa 8, Bwana anaita kama kawaida, Samueli, Samueli, bado hajamjua Bwana, mbio kwa Eli. Kwa hiyo lazima umjue Mungu wako ili uweze kuipambanua sauti ya Mungu wako. Mambo ya Nyakati 28 mstari wa 9. Nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Afanye nini? Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Hey, kuna kitu nataka niwaambie. Suleiman amekuwa famous sana baada ya kuwa na hekima. Lakini nataka nikwambie hivi, kabla Suleiman hajapata hekima alipewa kodi. Sema kodi. Alipewa pin number, alipewa namba ya siri. Baba yake alipokuwa anaongea na mtoto wake Suleiman, ndo anarithi kiti, akamwambia Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza, unakutana Mungu anamtokea Suleiman kwenye ndoto. Alipomtokea Suleiman anamwambia omba chochote. Suleiman anajua huyu ni Mungu, sio mizimu ya ukoo. Suleiman anajua huyu ni Mungu, sio ndoto tu yenyewe haina maana. Suleiman anajua ni Mungu, sio maono ambayo hayana maana. Sababu gani anajua ni Mungu? Alimjua Mungu wa baba yake. Kama kuna mtu unaongea naye aseme amen. Kwa hiyo kabla Suleiman hajapata hekima kutoka kwa Mungu, ilibidi amjue huyo Mungu anayetoa hekima. Alipomjua Mungu anayetoa hekima, Mungu alipomtokea akajua huyu ni Mungu, wala sitaki kuwa na mambo mengi. Ili kanisa kuna watu wanainuka kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Utakuwa na uwezo wa kuwasaidia watu wengi ambao wanakuja kwako katika jina la Yesu. Utakuwa na uwezo wa kupambanua hapa ni Mungu, hapa ni hisia zako, hapa ni tamaa. Unajua wakati mwingine kuna vitu kwa sababu ya kutamania unajikuta usiku umelala unaanza kuyaota yale mambo. Sasa wewe unajua ni Mungu, kumbe ni kwamba umewaza sana mchana, usiku ndio yanakuja kuwa manifested wakati umelala. Sema amen. Sema tena amen. Suleiman anaambiwa mjue nani? Kuwa baba yako. Kwa kabla hajapata, kabla hajaanza baba, baba, hekima baba, siku tatu kavu, alimjua kwanza Mungu wa baba yake. Na ndio maana wakati mwingine ni vizuri sana, na ndio maana kanisa hili tunasisitiza maombi. Uongo kweli? And we pray. Hatuwezi kujisifia sana, kuna watu wanaomba zaidi, lakini tunaomba. Lakini utakuja kugundua moja ya mkazo ambao niko nao kama mchungaji ni kukufundisha umjue Mungu ambaye unaenda kumuomba kwanza. Kwa sababu watu wengi wameingia kwenye maombi na wamerudi bila maombi, wamelaani kwa sababu waliingia kichwa kichwa vile fulani anafanya, hajamjua huyo Mungu anayeenda kumuomba. Suleiman alipewa kodi hiyo, kamjua. Alipomtokea wala hata bila mashaka. Sasa, wewe. Na Biblia haituonyeshi kama alimtokea alikuwa amevaa sura gani.
Inatuonyesha ilikuwa katika very simple way. Natamani viwango vya watu wa kanisa hili na washirika vipande visivyokuwa kawaida katika
jina la Yesu. Suleimani anamjua Mungu wa baba yake. Kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Haleluya. Unawezaje kuipambanua sauti ya Mungu? Cha kwanza, mjue Mungu. Usipomjua Mungu, ndakufundisha kitu utakalili kimoja. Uwezo binafsi wa kumjua Mungu unampa nafasi mtu ya kuwa na uwezo wa kuitambua sauti ya Mungu. Utakuwa na uwezo wa kuitambua sauti ya Mungu. Kabla ya Suleimani kusikia sauti ya Mungu na kupewa nafasi ya kuomba lolote, ilimbidi Suleimani amjue Mungu wa baba yake.
Nini kinatokea usipomjua Mungu wako? Kuitikia sehemu ambayo hukupaswa kuitikia. Usipomjua Mungu wako, utaenda mahali ambako hukutakiwa kwenda. Aliyekuwa amemuita Samueli ni Mungu, ni Eli. Lakini alipoitwa kwa sababu ya kutokumjua Mungu alienda kwa nani? Ni maombi yangu katika jina la Yesu, Mungu akupe uwezo wa kumjua yeye na kujua sauti yake katika jina la Yesu. Kuna watu wako hapa, nilipokuwa naendelea kujifunza, Roho Mtakatifu akawa ananionyesha kuna watu wengi Mungu alisema nao wakaenda kufanya vitu ambavyo hawakutakiwa kufanya. Ni kweli Mungu aliongea na wao, ni kweli walisikia sauti ya Mungu, lakini wakaenda kuitika kwa Eli. Sio mbaya kuitika kwa Eli, lakini hujaitwa na Eli. Kuna watu matokeo yake ni nini usipomjua Mungu wako kwa haraka haraka? Kitu kingine, utaenda mahali ambako hukutakiwa kwenda. Samueli anaitwa, anaenda kwa Eli badala ya kwenda kwa nani? Kwa Mungu aliyemuita. Watu wengi, ni kweli Mungu aliwaonyesha vitu, ni kweli Mungu alipanda maono ndani yenu, kuna ndoto Mungu aliongea na ninyi, kuna maelekezo Mungu aliongea na ninyi, lakini kwa sababu ya kuto kuipambanua sauti ya Mungu, ukajikuta umeitika mahali ambako hukutakiwa kuitika, ukajikuta umeenda mahali ambako hukutakiwa kwenda. Jioni ya leo katika jina la Yesu, Bwana akusaidie kuipambanua sauti yake katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba baada ya Samueli kupewa maelekezo na Eli, Bwana alipomwita Eli wala hakupata shida ya kwenda kwa Samueli, alipomwita Samueli wala hakupata shida kwenda kwa Eli, akasimama pale pale akasema, e Bwana, sema nami kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kuna watu Mungu kuna mahali aliwaonyesha vitu, ukaenda mahali ambako kutakiwa kwenda. Jioni hii ya leo katika jina la Yesu, neema ya Bwana ikurejeshe katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26, habari za Isaka kuanzia mstari wa kwanza pale, Biblia inasema kulitokea njaa katika mwaka ule ndani ya dunia hii. Isaka akawa anakimbia kama wengine wanavyokimbia, wakawa wanakimbilia Misri. Misri kulionekana kuna chakula, kwa hiyo na Isaka na familia yake wakawa wanakimbilia Misri. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, usiende Misri, kama mahali nitakapokuambia hapo ndipo nitakapokubariki. Katika jina la Yesu Kristo, mtu yeyote anayeweza kuisikia sauti ya Bwana na kuipambanua sauti ya Bwana atajua wapi akae, atajua wapi aende, atajua nani ambatane naye, atajua nani asiambatane naye. Bwana akisema na wewe kwa maono, utajua wapi unatakiwa kwenda. Akisema na wewe kwa njia ya ndoto, utajua wapi unatakiwa kwenda. Ni maombi yangu kila anayenisikia jioni ya leo kupokea neema ya kuipambanua na kuijua sauti ya Bwana. Kama kuna mtu ananielewa, sema amen. Namalizia, unawezaje kumjua Mungu? Kitu cha kwanza kitakachokusaidia, na namaliza leo, roho ya hekima na ufunuo kutembea na wewe au kutembea na mtu. Waefeso 1:17. Ukisoma Waefeso 1:17, Paulo anasema Bwana awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo mpate kumjua yeye. Kwa hiyo hatuwezi kumjua Mungu kwa akili za ugali, hatuwezi kumjua Mungu kwa bidii zetu wenyewe.
Tunamjua Mungu kwa usaidizi wa Mungu mwenyewe. Anatusaidiaje Mungu? Yeye anatupa roho ya hekima, anatupa roho ya ufunuo ya kumjua yeye. Jioni ya leo kila anayenisikia mahali hapa, Bwana akupe roho ya hekima, Bwana akupe roho ya ufunuo ya kumpambanua Mungu, kujua hapa ni Mungu anaongea, kujua hapa ni Mungu anasema na mimi. Anasema awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. Huwezi kumjua Mungu kwa akili zako peke yako. Huwezi kumjua Mungu kwa akili zako peke yake. Kinamhitaji Mungu kumjua Mungu. Inamhitaji Mungu kumjua Mungu. Unamhitaji Mungu kumjua Mungu. Anasema Bwana awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo pate kumjua. Ulikuwa unajiuliza nitamjuaje Mungu? Jioni ya leo kuna roho ya hekima inapandwa ndani yako. Jioni ya leo kuna roho ya ufunuo inapandwa ndani yako. Ile roho ya ufunuo itafunua akili zako, itafungua uwezo wako. Utaanza kumjua Mungu ni nani, utaanza kumwelewa Mungu ni nani. Ukishamjua Mungu, Suleimani anaambiwa mjue Mungu wa baba yako, umjue Mungu wa baba yako kwa moyo wako wote, ukamtumikie kwa unyoofu wa moyo. Anasema ukimtafuta ataonekana, usipomtafuta atakutupa milele. Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana akupe roho ya ufunuo, akupe roho ya hekima itakayokusaidia kumjua Mungu. Ukishamjua Mungu utaijua sauti ya Mungu, hata kama itaongea na wewe katika sauti ndogo, a small voice, utaipambanua huyu ni Mungu anaongea na mimi. Hata kama atasema na wewe, nilikwambia kwa njia ya ndani, inaitwa inner voice, sauti ya ndani, utajua ni Mungu anaongea na mimi. Hata kama itasikika sauti ya nje, hautajua ni mashetani, utajua ni Mungu anaongea na mimi. Hata kwa njia ya ndoto utajua ni Mungu anaongea na mimi, utaipambanua. Ukishaijua na ukaipokea roho ya hekima na ya ufunuo, na hii roho ya hekima na ufunuo inatolewa na Mungu kwa kila anayehitaji. Kama unahitaji jioni ya leo, utaipokea kwa jina la Yesu, utaipokea kwa jina la Yesu. Viwango vyako vitabadilika, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatapanda viwango. Ni maombi yangu jioni ya leo, kanisa la World Light lilete mabadiliko, lilete mgeuko ndani ya maisha ya watu, ndani ya taifa la Tanzania, ndani ya wilaya ya Chunya, ndani ya mkoa wa Mbeya, kwenye uwanja wa ndoa, kwenye uwanja wa biashara, kwenye uwanja wa huduma, utumishi na kumtumikia Bwana, kuyaongoza maisha ya watoto wako na familia yako. Ni maombi yangu kalete mabadiliko, na tutaletaje mabadiliko? Lazima tuijue sauti ya Mungu. Tuliona namna ambavyo Ibrahimu aliisikia sauti ya Mungu akawa faida kwa watoto wake na taifa lake hadi leo. Baada ya kuisikia sauti ya Bwana, kuna watu wataleta mabadiliko jioni ya leo kwao na kwa watoto wao, kwao na kwenye vizazi vyao, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa, sema amen. Wataleta mabadiliko. Kama ni wewe sema Bwana ninaomba nisaidie. Kama ni wewe sema Bwana naomba nisaidie. Utaleta mgeuko kwenye kanisa lako la World Light International Church. Haimuhitaji tu mchungaji kuleta mabadiliko, inawahitaji washirika wa World Light kuleta mabadiliko. Watu ambao wamekubali kuleta mabadiliko watasababisha mabadiliko ndani ya mji wa Chunya. Utaleta mabadiliko kwenye wilaya yako, utaleta mabadiliko kwenye familia yako. Biblia inasema Bwana alimuita Ibrahimu, Ibrahimu akaitika, akayatunza maagizo ya Bwana, alisikia sauti ya Bwana, akafanyika kwa baraka kwa Isaka, akawa sababu ya Isaka kubarikiwa, akawa sababu ya Yakobo kubarikiwa. Mara zote Bwana alipotokea akasema, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Ninatamani kuna mtu hapa, Mungu akiwatokea watoto wao hajasema mimi ni Mungu wa mama yako, ni Mungu wa baba yako. Wale ulioacha nyumbani nimekutokea leo bwenini, nizungumze na wewe. Kuna mtu ananielewa? Sema amen. Kama unanielewa sema amen. Sauti ya Mungu Kijua utaleta faida. Wewe ni mtu wa thamani, utayasema ya Mungu, utayanena ya Mungu, na utayanena ya kwako, hautayaongelea kwako, utayanena yale ambayo Mungu amekupa. Watu wasikie, watu wasisikie, lakini utanena yaliyo ya Mungu. Jioni ya leo, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Sema, Bwana nisaidie.
Karado shebegedegede. Isatopa kabagadagadagada. Rande bisheterema. Latoko bagadagadagada. Shatakabagadagadagadea. Ratakabagadaga. Nafsi yangu ya kutamani.